Hey, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka SNS na Vipaji TV ambayo tupo nchini Marekani. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuelezea jinsi gani Instagram inalipa nchini Marekani. Mimi mwanzo nilitumiwa message na rafiki yangu akaniambia kwamba Junior Talent unafanya content nzuri. Je, unapata malipo kupitia Instagram? Nikamwambia sijailipa kupitia Insta. Akaniambia tatizo unaposti video za kawaida, normal post. Hebu post reels. Na kweli nilipost reels kama ndani ya miezi miwili, na nilikuwa miezi miwili mitatu, nikatumia notification Junior Talent set up for reels payment. Nika set up pale, nikaingiza namba yangu kwa ajili ya kulipa tax, kwa sababu Marekani unajua ukishaingiza pesa kuanzia dola 600 kwa kitu kimoja lazima ulipe tax. Yeah, ulipe kodi, unasema kodi, ulipe kodi serikalini. Kwa hiyo nika set up pale, nikaingiza social security yangu namba, nikaingiza majina yangu halali ambaye hapo kwenye vitambulisho, nikaweka akaunti yangu ya benki kwa ajili ya malipo. Kwa nilipomaliza set up nikaletewa bonus ya dola 50. Kwa sababu kipindi cha akaunti yangu ilikuwa active sana. Nilivyopost ile dola 50 nilipata ndani ya masaa mawili. Nilipost video nikafikisha viewers ndani ya masaa mawili, nilipost video ikawa na viewers 20,000, nikawa nimepata dola 50. Ya nikaongezewa bonus, nikapata bonus ya dola 8,500. 8,500 hiyo ina maana nimepewa bonus, lakini ili nipate ile pesa nitakiwa nifikishe viewers milioni 1. Tatizo ambalo lina cost kwenye hiyo Insta Reels, ukipewa ile bonus, mfano bonus inaanzaga, mfano inaanza leo unapewa siku 30 ili umalize ile bonus. Kwa hiyo si ile siku ya kwanza ukiposti video ukipata viewers kuanzia 10,000 unashangaa umeingiza dola 80, viewers 10,000 unaingiza dola 80, dola 60. Kwa ile siku ya kwanza na ya pili inatakiwa uposti sana. Ikishafika siku ya tatu unaweza ukaposti video ukapata viewers milioni 1, lakini pale hela haiongezeki. Ndio tatizo la hizo reels. Kwa hiyo ukakuta ile siku ya kwanza na ya pili ya tatu ukipewa ile reel inavyoanza ile ya mwezi inatakiwa uposti video nyingi. Kwa hiyo sometimes inategemea na kwa mwezi unatoa hela mara moja. Kuna kipindi nilitoa hela hizi, baadhi ya pesa ambazo nilitoa, kuna hii akaunti yangu ya kwanza, kuna kipindi nilitoa dola 100, mara pili nikatoa dola 100, nikatoa tena dola 100, nikatoa tena dola 100, nikatoa dola 400, nikatoa dola 280, nikatoa dola 296. Huu mwezi sikuposti, nilikuwa busy, sikupata hela. Nikatoa dola 300. Baadhi ya miezi ambayo sikuposti, sikutoa hela. So hivi ndio jinsi gani Instagram inalipa nchini Marekani. Issue kubwa, post reels, post ile video za reels. Lakini pia unaweza ukapost reels kama viewers wako ni 1000, 2000, huwezi ukapata pesa. At least unaanzia viewers kuanzia 10,000 na kuendelea utapata pesa. So mpaka sasa pesa ambayo nilitengeneza kupitia Instagram ishafika dola 1000 na kitu, kama karibu dola 2000 nishapata kupitia mtandao wa Instagram. Issue kubwa, post video za reels, post video za reels. Yeah, post video za reels. So wewe just post video za reels, hautajutia, utapata pesa, utatumia notification na utasoma maelezo pale, set up for reels payment. Lakini pia kuna kitu kingine hapa nataka nikusomee ambacho Instagram wanasema kuhusu reels. Wanasema kuanzia mwezi wa tatu, Machi 9, 2023, tutaacha kupanua ofa mpya na zilizoanzishwa na Reels Play kwenye Insta. Ulimwenguni kote tunapochunguza mustakabali wa mpango huu, tunaheshimu ofa zilizopo na Insta Reels Play hadi muda wake utapoisha. Alafu pia kuna maelezo hapo anasema unaweza kufahamishwa wakati fulani kwamba unastahiki kuingia kwenye mpango wa bonus. Muda wa kustahiki huo unaweza kuisha. Tarehe ambayo muda wake utaisha inaweza kutambuliwa unapofikia bonus kwenye programu ya Insta. Ndio vile kwamba ukishapewa ile bonus ndani ya siku 30 inakuwa inaisha, unapewa bonus nyingine. Maudhui yenye chapa kwa sasa hayatastahiki bonus. Maudhui yenye nembo hayataruhusu kulipa kwa bonus. Na tatizo lingine kwamba mfano nimerekodi video nipo the same location na mavazi hapo ni hayo hayo. Nikapost video ya kwanza, alafu niseme baadaye nije nipost video ya pili. Ile video ya pili wataniambia not monetized kwa sababu wanahisi kama nimetumia the same content. Kwa hiyo nitakiwa ubadilishe mazingira, ubadilishe na mavazi. Ila kuna bonus lazima utimize mahitaji yote ya mpangilio husika wa bonus. Mahitaji ya maelezo ya kila programu ya bonus yanaweza kutofautiana kulingana na mshiriki. Utaweza kupata maelezo haya unapoingia kwenye kila program ya bonus. Kwa bonus yoyote inayopatikana kwako, unaweza kuona maendeleo yako kuelekea kupata bonus kwenye dashboard yako ya kitaalamu. Kumbuka, inaweza kuchukua hadi saa 24 kusasisha maendeleo ya mapato yako. Instagram inalipa bonus kwa maudhui yanayoonyesha tabia ya kutopotosha au isiyo ya kweli. Bonus hazijumuishi uidhinishaji wa maudhui yaliyoundwa ili kupata bonus hizo. Lakini pia wanasema jinsi ya kujua kama Insta inaweza kukulipa kupitia Reels. Kama Insta inalipa bonus kwa account ambazo zipo create account na business account peke yake. Account ambayo iko private huwezi ukapata hiyo option. Kwa hiyo kama unataka upate option ya Reels ili upate malipo, inatakiwa account yako ichange iwe business au create account. Na pia wanasema bonus ni opportunity ambayo unapata pesa direct kutoka kwenye Insta. Ukiwa upo qualify, utatumiwa notification ili kwenye dashboard yako ili uweze kuset up kwa ajili ya kupata malipo kupitia video za Reels, na unalipa kupitia viewers. The Instagram Reels Play Bonus Program is currently not available in all languages. Ni kwamba hiyo program ya Reels ili zikulipe kwa sasa haipatikani kwa lugha zote. The Instagram Reels Play Bonus Program is currently being tested. Hiyo Reels ya Instagram ambayo inalipa kwa sasa imejaribiwa Marekani na India peke yake, ambako inapatikana kwa lugha zifuatazo: Arabic, Bengali, English, French, India, Canada, Malayalam, Malasi, Portuguese, Punjabi, Spanish, Tamil na Urdu. Hizo baadhi ya nchi ambazo zinapatikana kulipa Reels. Kwa hiyo ukiongea lugha yenu ya mtaani huko hawezi kulipa kupitia Reels, wanataka pia waelewe kile ambacho kinaongeleka kwenye ile video. Jinsi ya kuipata hiyo bonus au kujua kama una vigezo vya kulipa kupitia Reels ukiwa na business account, ingia kwenye settings, nenda kwenye business, utaona pale umeandikiwa bonus. Na kuna baadhi ya watu wameandikiwa pale monetized au monetized, lakini ile monetized inayoandikiwa pale haimaanishi kama ndo unalipa kupitia Reels. Ukiwa unalipa kupitia Reels unaletewa pale menu inaitwa bonus. Kwenye bonus kama una hiyo menu ya bonus, just post Reels, utaipata hiyo menu. Ni menu ambaye inakuja automatic. Jinsi ya kuipata kiurahisi, kuna professional dashboard kwenye profile size Insta. Ukiingia pale unaletewa ile menu kwamba account yako kwa ndani ya mwezi wanatembelea watu wangapi. Ukishaingia pale pia utaweza kuona bonus. So ingia kwenye settings, ingia kwenye business account, search bonus. Kama hauna, ina maana post reels itakuja automatic. Usinipigie simu kuniuliza kwamba naipataje hii bonus. Yeah, hivi ndio jinsi ambavyo unaweza ukaipata hiyo nini, unaweza ukaipata hiyo bonus na ukapata malipo kupitia Insta. Endelea kutumia Insta, una enjoy mitandaoni, lakini pia unaingiza pesa. This is Marekani, opportunities zipo nyingi sana guys. So endelea kusubscribe SNS na Vipaji TV ili uzidi kupata video mbalimbali, nitaweza kuelezea vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana huku, lakini pia kuna TV show mpya ambayo naianzisha inaitwa First Time in America, ambayo itaonyesha maisha halisi ya Marekani, reality show ya maisha ya Marekani, ambayo maisha ambayo Marekani haikuonyeshi kwenye TV, mimi nitakuonyesha.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.